Mkurugenzi Idara ya Habari Maelezo Zanzibar Hassan Vuai Mbaruk amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali katika kikao cha tathmini. Amesema si jambo jema waandishi wa habari kufanya kazi bila leseni, kwani ni kitendo cha hatari katika kazi zao.
Lazima wawe na leseni ya kufanyia kazi ya uandishi wa habari, na leseni yako ni kitambulisho cha uandishi wa habari, wengine wanaita press card, kitu ambacho wengine hawakipendi mpaka wapate matatizo. Lazima uwe na kitambulisho cha idara ya habari maelezo ambacho kinatambulikana rasmi, au kitambulisho cha idara ya habari kinachotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Vitambulisho viwili hivyo ni lazima viwe vinafanya kazi kwa nchi yetu ya Tanzania. Okay.
Aidha, amewataka waandishi wa habari kuandika habari sahihi za kimaendeleo kwa manufaa ya wananchi na kuepuka habari za uchochezi ambazo hazitoleta tija kwa wananchi na taifa kwa jumla.
Wala tusijaribu kufanya stori za uchochezi, kwa sababu stori za uchochezi hazitakuwa na faida kwa mwandishi wa habari, hazitakuwa na faida kwa chombo chako cha habari kilichotoa, hazitakuwa na faida kwa upande wowote zaidi ya hasara. Hasara inaweza ikakupata wewe. Tunasikia namna waandishi wa habari wanavyosulubiwa, lakini tunashukuru kwa visiwa vyetu vya Unguja na Tanzania kwa jumla, harassment kubwa sana ya waandishi wa habari haipo.
Naye afisa utumishi idara ya habari maelezo Ali Bakili amewataka wafanyakazi hao kuhakikisha kwamba wanafika kazini na kuondoka kwa wakati na kufanya kazi kwa ufanisi kwa manufaa ya wananchi na taifa kwa jumla.
Tushirikiane. Usimuone huyu wa zamani una elimu sasa hivi kubwa, umekuja na cheti kikubwa, una degree au una master, ukaja muona huyu wa zamani ana form 4 yake ukamdharau.
Kiripoti Sheikh Asef, ZBC.